Kitu ambacho Mungu anataka kukuletea. Kama umekaa karibu na mtu na unaona anakuboo, tafadhali hama uende kwa kiti kingine. Maana watu wengine wanatoka kwa kanisa bila kubarikiwa, maana amekaa kwa mtu ambaye roho yake na yako haiandamani. Sasa inakuwa unataka kupokea, lakini na yeye anakuvuta chini sababu ya ile roho yako. Tafadhali uhame kwa hiyo kiti. Kama unaona hako na kitu kingine ambayo sio mzuri, hama. Na ndio unaona kanisani watu wa Mungu tumekaa na vijana wengi ambao hawajaoa. Wasichana wengi sana hawajaolewa. Kwa sababu hata kanisani hujui unakaa wapi. Kama hujaolewa na hujaoa, kwa nini unakaa karibu na shosho ambaye hata hana simu? Hey. Tafadhali angalieni mahali unakaa. Hey, Bwana asifiwe. Hey. Tafadhali muangalie. Ukija kanisani angalia ni mahali gani unakaa. Hey, kama unakaa karibu na mtu ambaye huwezi kumuomba namba ya simu tukimaliza ibada, tafadhali hama. Hey, Bwana asifiwe. Na wewe msichana sikiliza, nataka unisikilize. Najua umeokoka unaenda mbinguni, hata mimi naenda mbinguni. Sikiliza saa hii. Kijana akikuomba namba ya simu usiende kumstaki kwa pastor. Sio kwamba ameanguka, anataka muanze kuongea. Hakuna pepo iko hapo. Hey, Bwana asifiwe. Akikuomba namba ya simu mwambie hata niko na email. Uongeze communication. I am a marriage counselor for 17 years. Nchi ya Amerika ukienda katika kila kona, hakuna mahali sijafanya crusade. Nimeenda Oklahoma, nimeenda Seattle, Washington DC. Watu wananijua kwa sababu ya counseling. Maana kama kuna mahali ujinga imejaa ni kwa ndoa. Mahali ujinga imejaa ni kwa ndoa. Ukifanya uchunguzi wako, ndoa nyingi zinaharibika upande wa South in America. Southern America. No, South in the North America kuna upande wa South, Mid East na kuna West. Mahali ambapo inaitwa South, the state is a South, ndio mahali kuna Pentecostal churches nyingi sana. That is where we have T.D. Jakes, tuna Joel Osteen, hata huyu ndugu yetu alikuwa anaitwa Billy Graham, wote walitoka sehemu hizo. Mahali kuna ufufuo wa kiroho mwingi sana. Lakini nataka kuambia ndugu zangu, mahali kuna divorce rate nyingi sana in the US, it is in the South. Then my question inakuja, why is it that we have more divorce rate in a Pentecostal setup? Mahali upentekoste umejaa, mahali tunasifu. I happen to go katika kanisa ya T.D. Jakes. Ni mambo mnaona kwa TV, jamaa ako na kanisa kubwa. Kanisa kubwa. Askari wa kupaki magari walikuwa 30. Askari wa kupaki magari peke yake ni 30. Magari ikianza kutoka kwa ibada moja ndio ingine ingie, mnachukua 1 hour ndio utoke kwa parking lot. Makanisa yale makubwa. Lakini my question is, na kilio changu kilikuwa hii, why is it that we have more divorce rate? We have more, tunakutengana kwingi mahali mambo ya kiroho ndio imekaa sawa sawa. Ukija katika upande wa north, mahali tunakaa, hapa ndio makanisa inaitwa mainland churches, Episcopal churches, hii ingine inaitwa PCA, wanaita Presbyterian Church, na yale mengine makubwa makubwa ambao they don't believe in the spirit. Na unakuta hao makanisa yao wamesimamisha ndoa vilivyo. Watu wa Mungu, watu walio wa kiroho, tunapaswa twende kwa drawing board, tuangalie, tusichanganye mambo ya kimwili na mambo ya kiroho, tusije tukapotea hapa katikati. Bwana asifiwe. Unaona mzee ameenda kwa safari, kama sasa niko safarini. Tulikuja kwa vacation na mke wangu na watoto wetu watatu. Walienda kulingana na vile mtu alipewa ruhusa.
Mimi ndio nimebaki sasa. Wameenda wameniacha. Next week ninaenda nyumbani. Next week ninaenda nyumbani. Semeni ninaenda nyumbani. Hey, na saa ile ninaenda nyumbani, singependa siku ile ninafika ati ndio mama ameita wamama wa kanisa waje washukuru kwa sababu ya safari mzuri ile nimepewa na Mungu. Siku ile ninaenda ati ndio ushirika unaletwa nyumbani mpaka viti vinaombwa kwa jirani. Ukahoyaga itikinya gwa itura ati tondu muthuri ni hingo aroka, sababu mzee anakuja. Na mzee amekaa Amerika ama Britain kwa mwaka mmoja, na siku ile anakuja, wewe mama ndio unaita ushirika. Hauna akili. Katika mambo ya kiroho hakuna akili hapo, maana mzee anataka kuja akute watoto wake waombe washukuru, mambo ya ibada na darama na kila kitu itarudi baadaye. Semeni itakuja baadaye. Itakuja baadaye. Na ndivyo watu wakiwa kwenye hali hiyo unakuta wanaomba sana, maana mzee amepewa safari mzuri, wamekaa miaka 10 bila kuonana. Sasa wanaomba, wanaomba, wanaomba mpaka saa 5 ya usiku. Ikifika saa 5 ya usiku ndio unasikia wengine sasa wameomba maombi, wanasema na nani tũngĩaruga gacai haha, tupike kachai ingine. Bado mzee anangojea watu watoke kwa nyumba. Hamtoki. Hamtoki. Chai inapikwa, alafu vijana vijana wanaenda. Wale wamama wazee wanasema na pale karibu na kwetu kuna kaubwa kabaya, sisikii kama nitaenda nyumbani leo. Ndio atengenezwe kiti pale alale. Ndoa haikosi kuharibika, itaharibika. Itaharibika. Na mafunzo mengine ambayo inaharibu ndoa, mkishaomba mnaenda kulala, hakuna kusema muite Mungu mkienda kulala. Mnaomba mnaenda kulala, that is the business ya kwenda kulala. Lakini sio zaidi mzee ameenda na wewe huko huko umefunga mlango, alafu mnakaa pale ukasema mzee ukira tuite Ngai, mnaita Mungu afanye nini? Haya ndiyo mambo mengine tunasemaga sio mazuri sana. Mnaweza kuona kama tumepotea njia, lakini hapo ndio mambo inaanza. Mambo mabaya inaanza hapo. Nataka kuwasihi watu wa Mungu tuangalie boma sawa sawa. Turuke, tumwimbie Bwana na tufunge, lakini tukifika kwa ndoa uangalie sawa sawa. Bwana asifiwe. Mchungaji, nilipoangalia hapa niliona tuna vijana wengi sana katika praise and worship. Na nilikuwa na hesabu tuna ndoa ngapi takatifu ambayo itafanywa kwenye hii kanisa. Kasema hawa watu wakienda vizuri, kila mtu ambaye hajaoa pale, hiyo ni ndoa moja, na hakuna kitu inajenga kanisa tamagongona kama kuwa na ndoa, kuwa na familia nzuri katika kanisa letu. Vijana mliokuja hapa na waomba mtuletee ndoa takatifu, kwa sababu nyinyi mmeokoka. Bwana asifiwe sana. Nataka kubadilisha kidogo, tuangalie ile kitu kidogo ambao Mungu ametupa asubuhi ya leo. Lakini kitu kimoja which is very certain ni ya kwamba tutabarikiwa. Kuna mtu mmoja ambaye tunamjua sana, nasikia jina lake anaitwa Daudi. Na huyu Daudi alikuwa kijana. Mnajua mahubiri imeanza sasa. Sasa tumeanza mahubiri na karibu tumalize. Hatuendi sana. Huyu kijana ambaye anaitwa Daudi alikuwa ndiye kitinda mimba katika boma ya baba yake. Nataka kuzungumza na watu ambao hapa ni vitinda mimba, ambao wanaonekana saa zingine wako chini. Mtu ambaye anaitwa kitinda mimba ndio yuko chini sana, na kuna wale wakubwa. Nataka kukuambia ya kwamba haijalishi wewe ni namba ngapi katika familia yenu, maana ukiwa na Mungu chochote chaweza kufanyika. Ukiwa na Mungu unaweza pita hata yule ndugu yako mkubwa. Daudi aliwapita kama watu waliosimama. Jina la Bwana liweze kubarikiwa. Kuna wakati ninasikia kulitoka kukawa na shida katika area hiyo ya Wafilisti na Waisraeli, wakawa wako na vita. Ninaelezwa na neno la Mungu kutoka 1 Samuel, I think chapter 17, ya kwamba Waisraeli walikuwa na vita na Wafilisti, na Wafilisti walichagua mlima Wakaenda kukaa kwa mlima na wale wengine wakakaa kwenye bonde. Nataka kukuambia mtu wa Mungu, hata kwenye vita ambavyo tuko navyo vya kiroho, tutakuja kuvishinda kulingana na mahali umechagua kukaa. Watu wa dunia wanakimbilia milima. Mahali watu watakuona umevaa mavazi mazuri. Mahali watu watakuona una cheo kubwa kanisani. Mahali watu watakuona wewe ndio mkubwa wa praise and worship. Nataka kukuambia baraka haiko kwenye mlima juu, iko wakati umejishusha ukiwa na Yesu. It is when you are very down that you are very high. And it is when you are very high that you are very down. Mungu akamtoa kakijana haka. Kalikuwa kitinda mimba na watu wake wa Israeli walikuwa chini. The environment was not good. The environment was not favoring watu wa aina ya Daudi. Nataka kukuambia mtu wa Mungu, yes, environment sio nzuri. Inawezekana majira sio mazuri kwa maisha yako. Unajaribu hii unaona sio sawa sawa. Jana nilikuwa na conference kubwa sana ya vijana huko Lasit. Na msichana mmoja, sijui kama ni msichana, lakini akaniandikia kakaratasi. Akaniuliza, Pastor, mtu akiwa alikuwa ameolewa na akawa divorced, anaweza kuolewa mara ya pili? Anaweza kuolewa mara ya pili? Hiyo karatasi nikasoma, ndio hilo swali peke yake nilitafuta consultation. Maana mkutano ilikuwa ya vijana. Na huyu ananiambia ukiwa divorced unaweza olewa mara ya pili. Hatutaji mambo kama hayo kwa semina ya vijana. Maana vijana hataki kuwaletea mambo ya divorce, tunataka wadumu katika ndoa. Environment ya huyu ni mbaya because she was divorced. Environment yako inaweza kuwa mbaya kama ya Daudi kuwa mtoto wa machungani. Katika ulimwengu tulio nao, katika mtaa wa Kimana, you are a nobody. Nobody, hakuna mtu anajua wewe kama unaishi. Hata hakuna mtu akiwa na harambee anaweza kukuita kwa harambee, maana hata hauna pesa. Hauwezi kuandikwa mgeni wa heshima, wacha mgeni wa heshima, saa ingine unasahaulika. Nataka kukuambia mama, ni wakati ya environment ikiwa mbaya, tukimuinua Yesu mambo inakuwa shwari. Kama mambo ilishika sawa sawa ya Daudi, kwa nini yako iwe iko chini hata dakika ya leo? Nataka kukuambia ya kwamba kuna Mungu anayebadilisha environment. Mwaka wa 68 ilikuwa mwaka wa kwanza wangu kuvaa trouser. Na nilihusiwa na yule mtu alijenga hii hospitali ya Loitoktok. Alikuwa anaitwa Njau. Yeye alikuwa mkubwa wangu kidogo na alikuwa amesomea kazi ya stima. Environment yangu ilikuwa mbaya, maana nimezaliwa na wazazi ambao walikuwa chini sana. My father had very little. Hata chakula hakujali, maana alikuwa na watoto 21. Watoto 21, hata kuwatafutia hao rent, utakomboa nyumba gani ya nani? Hata chakula ya watoto 21, utatafuta chakula wapi? Na bibi ni watatu. Sasa ikawa ni shida. Environment was bad. My environment was bad. Nikanunua trouser shilingi 10. Nilikuwa nimeajiriwa pale panaitwa Kilombero. Kuna sawmill ile mahali mnatafuta mbao. Ni sisi tulijenga hiyo. Mwaka wa 68 na 69 I was a civil servant there. Sasa nikanunua kale ka trouser. Jambo la kushangaza ni kwamba nilianza vibaya, sababu nilianza kununua trouser kabla sina underwear. Kwa hivyo you can imagine wewe unavaa trouser haina underwear, inakusumbua. Environment ilikuwa mbaya. Semeni ilikuwa mbaya. The environment was bad. The environment was bad. Lakini nataka kukuambia, it is when you are there that God can raise you up. Today, semeni today, I don't want to say much, but I don't think the situation is like that.
Kwa sababu kuna Mungu aliye juu mbinguni. Environment. Nataka kukuambia usife moyo. Inawezekana siku ya leo wewe unakomboa nyumba. Nilisikia hivi. Nimeelezwa wewe umekondesha nyumba. Nataka kuambia wakati nilikuja kwa hii kanisa mara ya mwisho tulikuwa kwenye kanisa ingine ilikuwa pale. Saa hii nimeingia nikakuta ni cathedral. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu hawakujua ya kwamba pastor alikuwa na maono. Na maana utoaji wa pesa unakuwaga mwingi sana. Alafu na kuna watu walihama kanisa sababu ya matoaji ya kujenga hii kanisa. Nataka kuambia siku ya leo, semeni siku ya leo, wakiangalia hiyo cathedral wanasema nitarudi. Kuna watu watarudi kwa maisha yako ingawa walikuacha. Hey, ninapewa majina ambayo sio title yangu. Kuna watu wananiitaka Dr. Kimuhu. Wengine wananiita Bishop Kimuhu. Wengine wananiita anything. Ile jina kubwa kubwa. Miaka ya 76 nilikuwa nimeajiriwa hapa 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 Olerai kulimia mtu mmoja, sitaki kutaja jina lake, lakini bado wako hai. Lakini mama mmoja alikuwa ameniajiri kazi ya kuotesha vitunguu, aliaga dunia. Lakini nataka kuambia hata kama wewe umeajiriwa kazi na mazingira yako ni mabaya, siku moja Mungu atakuinua. Hatuna injili ya kushindwa. Hatuna injili ya kushindwa. Hatutayeyuka kama siagi. Tutakaa ngumu maana tuko na Yesu. Haijalishi watu wanakuona namna gani. Wakati huo ulikuwa mbaya pastor kwangu. Nilikuwa kijana mwaka 76. Na hapa unajua hata wale wasichana wako hapa kwa mitaa, sikuwa nimeokoka wakati huo. Lakini wasichana wakijua wewe umeandikwa kijana ya kazi, unajua haji karibu na wewe, wanakupitia, wanaenda kwa wale wako na kazi, wale wamevaa vizuri. Kwa hivyo hata area hiyo tena kulikuwa na upweke wa aina fulani. Kwa sababu wewe ni kijana ya kazi, umeajiriwa kazi. Nataka kuambia vijana, haijalishi watu wanakuona namna gani, siku ya leo, semeni siku ya leo, wewe ndio wewe pamoja na Yesu. Hey. Daudi kutoka environment ya chini, kutoka mahali pale pa chini, hakuna mtu alijua kama kuna kijana huko. You know what happened? Huyu mtu anaitwa Goliath, the first thing he did was to instill the spirit of fear in that person. Shetani akitaka ushindwe, anataka kukuletea uoga kwanza. Kotitonyeka, haiwezekani. Lakini tunataka kusema ya kwamba Daudi maana alikuwa na Mungu, hiyo uoga hakuwa nayo. Ukiwa na Yesu uoga inaondoka ili uweze kukabiliana na adui. Akaenda pale akiwa na nguvu kutoka kwa Mungu. Wacheni niwaambie watu wa Mungu, Daudi aliona mtu ni mkubwa, lakini hakumuita jitu. Hakumuita jitu. Alisema hii size ya Goliath is my opportunity. Kwa sababu hii jiwe yangu haitamuumiza. Bwana asifiwe. Alijua the size of your problem, vile shida yako ilivyo kubwa, ukiwa na imani hautamisi kuiondoa. So wakati ndugu zake wanaona shida kubwa, yeye anasema hii I cannot miss. I want to tell you there is a problem in your family. There is a problem in your life. Lakini you will not miss it if you have God with you. Akajua sita miss. Kitu kikubwa ni rahisi kupiga kuliko kwa kitu kadogo. Wacha shida zije. Semeni wacha shida zije. Wacha mashida yaje. It doesn't matter. What matters is whether you have Jesus with you. Hey. Yesu ndio kitu cha maana kuwa nacho. Na ndio silaha nzuri sana. Last night when we were praying, na nilikuwa nauliza Mungu, Mungu ungetaka hata niseme nini siku ya kesho? Na sikupata jibu, lakini kuna neno lilipita. Na unajua sisi wachungaji, when I am preparing my sermon, when I am praying to get the word of God, I do not know how many sermons I make for one Sunday.
Maana unatengeneza ingine na inakusumbua, lakini Mungu anakataa. Unasikia haitoki, na ukijaribu kuipembeleza haitoki, lazima uende kwa kitabu tena. Naambia Mungu, nipe ujumbe hawa watu. What do you want me to present? Lakini kuna neno ilikuja inaitwa safari. A journey. A journey ni hatua ya imani unayopiga ukienda kwenye vita. Kama kuna vita za kiroho mahali fulani, kama kuna vita vimeandaliwa na shetani juu yako, nakwambia you have to start that journey now ya kupigana na hiyo roho ambazo zinakusumbua. And when the word journey, safari, lazima ujiandae. Na safari hubebi nguo zote, si ni sawa? Kama unaenda safari huwezi beba nguo zote. Unachagua nguo ile mzuri, unaweka kwa sanduku, na unachukua kiatu kile kizuri. When I was coming here, sikuja na nguo zangu zote. Nilichagua the best. Semeni the best. Kiatu nachagua the best, nachagua suit the best. Alafu hata akili na roho inakuwa the best. Safari ni mahali ya kuacha na kuchukua iliyo the best. Sasa nataka kuuliza ndugu yangu, maana wewe uko safarini ya kwenda mbinguni, ni kitu gani uliacha na ni nini hukuacha? Tukiwa hapa kanisani, inawezekana kuna mambo bado inakufuata. Kuna mambo inakufuata. Hata tukiwa kanisani bado inakufuata. Kwa hivyo ni vizuri kuacha vitu vingine ili tuweze kukaa tukiwa hatuna mizigo mingi. Na unajua hata kuna mizigo mingine haingii kwa ndege. Ukiwa na Colgate kubwa namna hii ama Vaseline kubwa, a big tube, huwezi kwenda nayo. Maana huwezi enda nayo. Hata maji kama hii kama hujapewa kwa ndege huwezi ingia nayo. Huwezi kuingia kwa checking point ukiwa na maji ama tube ile kubwa ama mafuta ya Vaseline. Labda uwe na kale kadogo size hii, sababu anaogopa msiwekewe mabomu na mambo yale mengine. Mafuta ni kitu kizuri, lakini safari ya ndege imekataa. Kuna mambo mazuri ndani ya nyumba yako, lakini safari hii ya kwenda mbinguni imekataa. Imekataa. Na usije ukatuletea. Hatuyataki. Checking point ni Yesu. Na atasema hii utatupa na itakwenda. Yes. Najua uko na biashara mzuri sana. Najua una mke mzuri sana. Hata watoto wazuri sana. Lazima uangalie hii safari unaenda namna gani. Maana hapa ni mahali pa kuja na vitu vilivyokubalika. Vitu vilivyokubalika na neno la Bwana na kanisa letu na hata na Mungu mwenyewe. It is not what you want. It is what is needed. It is not what you want to bring here. Ni ile imekubalika. Ni ile imekubalika. Unajua, kwa miaka hiyo nimekuwa mchungaji, kuna mambo mengi ambayo nimejifunza. Mambo mengi sana hasa kuhusu kanisa. Neno la Mungu linasema Daudi alikuwa na ndugu zake watatu. Sijui kama naweza kukumbuka majina yao. Lakini najua kuna mmoja alikuwa anaitwa sijui Eliab, na mwingine alikuwa na jina lingine Abinadab na Shama. Hao ndugu zake hawakumsaidia. Alienda kwa vita akiwa peke yake. Kuna watu wamemiss vita nzuri sana ambao ungeshinda kwa sababu ya kutegemea ndugu yako. Vita vya kiroho hatutegemei ndugu zako. Hawakumsaidia Daudi na hata wewe huwezi kusaidika. Iliyoko ni kwamba lazima tumtegemee Bwana. Tuwe na Yesu ambaye atatusaidia kukaa vizuri. Yes, Daudi alikuwa the last born. That was not an impediment. Haikuwa kizuizi ya yeye kwenda kwa vita. Wakati tunatangaza mambo ya kwenda kwa Yesu, ili tunasema kila mtu apunguze hii mizigo. Tuondoe mizigo ili tuweze kwenda vizuri na tuingie katika ndege ya kiroho. Tafadhali watu wa Mungu, tuangalie hiyo maneno na mambo itakuwa ni shwari. Wiki tatu zilizokwisha Kuna watu ambao waliangalia ile mizigo wako nao wakapunguza na wakakimbia kwenye kaburi la Yesu. During the Easter, kuna watu watatu, walikuwa watu wanne, lakini mmoja hatujui jina lake. Mary Magdalene na Mariamu mama yake Yesu na Petro and another disciple. So they were four. Wakaingia kwa kaburi asubuhi na mapema. Aliyekuwa wa kwanza kuingia alikuwa anaitwa Mary Magdalene. Aliyekuwa sijui ametolewa pepo ngapi? 7. Background yake ilikuwa mbaya. Nataka kuencourage mtu mmoja hapa ambaye background yake ni kama yangu. Ilikuwa mbaya. Lakini she was the first one kwenda kwa kaburi. Unaweza kuwa wa kwanza hata kama nyuma yako ilikuwa mbaya. Na unaweza kuwa wa kwanza. Do not allow your past determine your future. Usikubali kule jana yako itawale kesho yako. Kesho yako iko mahali pazuri, maana uko mikononi mwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nataka kukuambia una kesho mzuri. Haijalishi kama watu walikuita kahaba ama walikuita maskini ama uliitwa ngurura kama mimi, una kesho mzuri, maana Yesu yuko pamoja nawe. Your future is not depending on your past. Your past is gone. You need to focus on tomorrow. Jana ilienda. Shetani ni historia, ni mwanahistoria. Mnajua shetani anapenda kukumbusha watu ya jana. Yesu anakukuambia kuna future. Jeremia 29:11. I know the plans I have for you. Si ndivyo Yesu anasema, najua yale ninakupangia, mambo mazuri, mambo ya ushindi na mambo ya kuendelea na mbele. Lakini naye shetani mnajua yeye ni historia. Anakukumbusha ukiwa high school ni kijana gani alikudanganya, labda ukashika mimba. Hiyo ndio kazi ya shetani. Ananikumbusha nilikuwa nimeajiriwa hapa, so what? Anakukumbusha ulikuwa na kabiashara na hasa haiendelei vizuri. Shetani anakukumbusha mambo mabaya. Lakini siku ya leo tuko na Yesu ambaye anatufikiria mambo mazuri katika jamii yako, katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho yako ni kama cheki ambayo haijatolewa pesa. It is still loaded. Hey, kesho yako iko na pesa, maana iko na Bwana. Bwana anasema you have a good tomorrow. Watu wamekuchekelea wakati mwingine, maana biashara haiendi vizuri au kanisa haiendi vizuri. Bishop, wacha nikwambie kuna kesho. Kesho ya leo inaonekana sababu jana kuna kitu ulifanya kwa hii kanisa. Na kesho yako ni mzuri. Na kesho ni mzuri maana kuna kitu inafanyika. Hatutakuwa kwenye hii kanisa kesho. Naona limejaa. Mungu atatupanulia. Atatupanulia na itaendelea na itaendelea. We have a God that cares for the youth. Kuna Yesu ambaye anashughulikia vijana. Vijana, nataka kuambia muko mahali pazuri because you have a tomorrow. A tomorrow is coming. Yesu anakuja. Hatuishi kwa bahati mzuri na bahati mbaya. Najua hawa watu mnaanza kutuangalia mnasema pastor amebarikiwa maana ako na kanisa kubwa. Nataka kuambia hatuishi kwa ati tuna inaitwa bahati mzuri ama bahati mbaya. Sisi sio watu wa bahati. Kama kuna neno limetumiwa vibaya katika maisha ya kiroho ni neno ya baraka. Ati baraka. That word, go and do your research. Katika nchi yetu ya Kenya, hii makanisa yote unasikia iko huko Mombasa na kule kwingine, I don't want to mention them. I'm a disciplined pastor. I don't mention people who are not here. Because sitawasaidia na hawatanisaidia. Lakini wacha niseme, kama kuna neno ambalo limeharibu makanisa ni neno inaitwa baraka. Hey, mama leteni hii mtabarikiwa. Leteni ng'ombe mtabarikiwa. Leteni nini mtabarikiwa. Neno la baraka vile tunavyolitumia kwa madhabahu sio vile ambavyo Mungu anataka tulitumie. Mimi naamini mtu aliyebarikiwa ni yule ameokoka. Bwana asifiwe. Hiyo ndio baraka. Hiyo ndio baraka. Hiyo ndio baraka. Baraka ni kujua ya kwamba ukitoka katika ulimwengu huu kuna mahali unaenda. Baraka ni kujua kuna damu ya Yesu Kristo.
Iliyomwagika kwa ajili yako. Without the shedding of blood, without the blood of Jesus, hakuna baraka. Utajiri wa hapa duniani unaisha, si ni kweli? Na unaisha ukiwa na madeni. Unaisha, watu walikuona na Prado jana, na unakwenda tunaachwa tukilipa madeni ya hospitali, kwa sababu utajiri wa hapa duniani unaisha. Mama, umebarikiwa kama uko na Yesu. Umebarikiwa kama umemchagua Yesu. That is where we are. Daudi hakubarikiwa maana alikuwa na mwili mkubwa, alibarikiwa sababu alikuwa na Bwana. Alikuwa mcha Mungu na alikuwa mtoaji. Alikuwa mtu wa kupeana. Daudi alikuwa mtu wa kupeana. Saa zingine tunakosa baraka kwa kutopeana. Kulikuwa na pasta mmoja huko nchi ya Uingereza, kabla sijakaa chini. Na huyu pasta alikuwa na kanisa kama hili, na watu walikuwa wanampenda sana. Siku moja, na alikuwa na farasi mmoja. Alikuwa na farasi mmoja katika Britain. Farasi anapendwa kuliko ng'ombe, kuliko anything else. Na ndio nao wazungu wale walitukuja hapa kuwa colonizers wetu, walikuja hata na farasi. Naye pastor, maana hata na pastor naye mkibarikiwa na Prado unakuta hata pastor yuko na Prado. Maana hata yeye anabarikiwa. Wale watu wakibarikiwa na farasi, hata pastor alibarikiwa na farasi mmoja, lakini hakuwa na wawili. Akiamuka akakuta farasi ametoroka, ameenda kichakani, hakuweko. Hiyo ni kama mtu amekufa. Watu wote kwa mitaa wakaja kwa pastor, wakaja kwake ni kama amefiwa. Wakamwambia, pastor wetu, kaiwe na mutinoi, wewe una bahati mbaya. Pastor akauliza, kwa nini? Wewe una farasi mmoja na amepotea. Kaiwe na mutinoi, wewe una bahati. Pastor akaangalia namna hii, maana kuna wakati tunawaangalia na macho haikuoni, inaona Yesu. Tuko mbali saa hiyo sana. Pastor akaangalia akamwambia, bahati mbaya ama mzuri ni Yesu anajua. Wakaomba wakaenda. Unafikiri wakirudi manyumbani walikuwa wanaongea nini? Ile maneno walikuwa wanaongea kwa pastor sio hiyo wanaongea wakirudi manyumbani. Wanabadilisha style. Aya. Na kai pastor no jugaga. Mimi nasemaga huyu pastor mambo yake haitakuwa mzuri. Na ndio naona hata mafarasi imeanza kwenda. Lazima angegongwa. Unajua Jumapili vile alihubiri, lazima atwangwe na Yesu. Hiyo ni vita. Na hiyo sio walisema saa ile walikuja kwa maombolezo. Sijui kama unajua kuna watu wakija hospitali wakuja kukuona umelemewa huko, wanakuja na wanaomba na wanaomba, lakini wakifika kwa gate wanageuza maongezi. Nasema ai, uria dona vile nimeona huyo, hata vile nimeona. Nataka kukuambia kuna vile wewe umeona na kuna vile Yesu anaona. Bwana asifiwe. Kuna vile wewe unaona na kuna vile Yesu anaona. Wamama wakaenda wakiongea yale waliongea. Baada ya wiki mbili, semeni wiki mbili, yule farasi aliyepotea akawa marafiki na farasi wengine wanaitwa wild horses. Wakafanya marafiki huko kichakani usiku, semeni usiku. Yule farasi akaja na farasi wengine wawili. Pastor akiamuka akakuta farasi watatu. Ay. Majirani wakasikia, wakakimbia kwa pastor. Wakamwambia pastor, kawe na munyakai. Wewe uko na bahati mzuri, maana farasi yako alipotea akiwa mmoja, wakarudi wakiwa wangapi? Nataka ujue hii mdomo ndio ilisema mara ya kwanza wewe na mutino, wewe uko na bahati mbaya. Sasa wamekuja mara ya pili, wamesema pastor amebarikiwa. Maana farasi alienda mmoja, wakaja farasi wawili. Siku ya leo nataka kukuambia kuna watu watakuja wakwambia umebarikiwa. Na hiyo mdomo ndio ilisema ati wewe una bahati mbaya. Pastor akawaambia, wewe bahati mbaya ama mzuri ni Mungu anajua. Wacheni tuombe. Wakaomba. Wakaenda nyumbani. Unafikiri wakiwa jiani walikuwa wanasema nini? Na hali korona yako irorite. Afadhali kama ni yangu ilikuwa si ingerudi ikiwa mbili. Nani alikwambia yako ikienda itarudi? Walikuwa wanasema na hali korona yako afadhali ingekuwa ni yangu.
Kuna shida inaweza patikana kwako, jirani yako aulize, afadhali kama ingekuwa yangu. Lakini pastor aliwaambia bahati mzuri au mbaya ni Mungu anajua. Pastor akaamua siku moja, nataka kufundisha hawa farasi hawa wa kichakani namna ya kunibeba. Akawachukua, kaanza kuwafunga funga huko. Lakini hata kabla hajawafundisha, mmoja akamgonga mguu akavunja. Mguu ikavunjwa ya pastor, kutoka hapa ikavunjwa na wale farasi. Akawekwa ile jiwe inaitwa pressure bandage, madaktari mko hapa. Akawekwa mawe ile ya white. Sasa ikafanywa namna hiyo, hawezi kwenda kwa wiki 8. Unafikiri mkisikia pastor wenu amevunjwa mguu na farasi, hamtaenda kumuona? Si mtaenda kumuona? Wakakimbia kwenda kuona pastor amevunjwa mguu na farasi. Wakaenda kamwambia pastor wito kawe na mutinoe. Kwani una balaa namna gani? Ile farasi walikuja wamekuvunja mguu. Pastor akaangalia akasema, ninyi balaa ama baraka ni nani anajua? Wacheni tuombe. Wakaomba, wakaenda nyumbani. Unafikiri wakiwa jiani walikuwa wanasema namna gani? Oshio hatapona hiyo mguu, itakatwa. Kwa sababu bado anaongea mambo mabaya, imechanganyikana na mambo mazuri. Pastor akamwambia, ingawa nimevunjwa mguu, bahati mbaya ama mzuri ni Mungu anajua. Baada ya wiki 2, semeni wiki 2, ukatokea kugeuzwa kwa serikali. Majangili wakasema wanataka kupindua serikali ya nchi hiyo. Wanajeshi wakaingia kwa kila kijiji wakichagua mwanaume aliye na nguvu. Wanaume wote wakachukuliwa. Walipofika kwa pasta wakakuta amevunjwa miguu, wakamuacha. Pasta hakupelekwa vitani, akaachwa sababu amevunjwa nini? Afadhali nikae nimevunjwa mguu. Bwana asifiwe. Wamama wakaja kesho yake, mapasta kawe na munyakai. Wewe una bahati mzuri kwa kuvunjwa mguu, sababu waume wetu walibebwa jana na hatujui kama watarudi. Kwa Mungu hakuna bahati mzuri au bahati mbaya, ni kukaa ndani ya Yesu. Hey, we are not living kwa bahati mzuri au bahati mbaya. We are living because of Jesus. Kwa sababu ya Yesu. Ukiwa na Yesu hakuna bahati mbaya ama mzuri. Pastor hakuenda kwa vita, wengi wao hawakurudi, waliuawa. Waliuawa. Nataka kumalizia nikikwambia mahali uliko. Najua kuna kitu inakusumbua sasa. Saa zingine unasikia hata huwezi kuja kanisani. Nataka kukwambia bahati mbaya ama mzuri ni Mungu anajua. Tuje kwa Yesu. Abadilishe kilio chetu iwe furaha. Atutolee maji jangwani. Mahali hakuna chochote, atafute maji huko. Yesu atengeneze njia mahali hakuna njia. Hiyo ndiyo Yesu ambaye ninamwamini. That is the God that I trust in.